Tatu inayoongozwa na kichwa kisemacho tunaitwa kuwa mawakili wa Mungu. Na tulianze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kusamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake.
Heri Bwana asimhesabia uovu, ambaye rohoni mwake hamna hila.
Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa.
Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinielemea.
Jasho langu likakauka likawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi.
Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Kiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo
hayatafikia yeye.
Sala yangu ni mateso, utanikumbusha nyimbo la wokovu. Amen.
Sasa.
Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mioyoni mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ile sehemu ya kwanza. Mungu Mwenyezi,
Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekosea mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata mbele. Lakini najutia dhambi zangu
Na kutubu kweli
na kusihi kwa neema yako ya ukuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote,
unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Na antifoni ni ile ya utatu, ukurasa wa 290. Sisi ni kimbilio na
Sisi
Sisi sote tulioingia nyumbani mwa Bwana utamgeukia aliye kulia kwako na kushoto kwako. Tutaimba wimbo mzuri unaosema mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakikutana pamoja, tukisalimiana kwa upendo.
Yakiri hayo kwa moyo wote, ili tukushukuru kwa ajili ya rehema zako sasa na hata milele, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Basi naomba tusikie somo la pili kutoka Biblia linalotoka kitabu cha Malaki mlango wa 3. Somo la pili kutoka Biblia kutoka kitabu cha Malaki mlango wa 3. Tutaanza na mstari wa 7. Malaki mlango wa 3. Hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamrudia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. 12 na mwisho anasema, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Hili ndilo neno la Mungu.